Naam, mtazamaji wa Ayoma TV, moja kwa moja tukiwa kwenye ofisi za Mwananchi Communication, tumekuja kuonana na aliyewahi kuhudumu kama katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF, ni Bwana Angetile Hosea, ambaye leo tumekuja kupata tathmini yake na neno lake kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiteka hisia za wengi kwa muda mrefu, sakata ambalo lilikuwa linahusisha klabu ya wananchi Young Africans pamoja na mchezaji aliyewahi kuwa mchezaji wao Bernard Morrison, ambaye kwa sasa akihudumu kama mchezaji wa Simba Sports Club. Hapo kesi iliyokuwa ikiendelea kwenye mahakama ya michezo CAS baina ya Young Africans pamoja na Bernard Morrison. Morrison ameonekana kuwa ama haki imekuwa upande wake, kwa maana ya kwamba ameonekana kuwa hana hatia, na hivyo klabu ya Young Africans imetakiwa kutoa fidia kwa gharama za uendeshaji wa kesi na fidia za kumpatia mchezaji huyo. Leo tunaenda kujua mbivu na mbichi, pengine nini haswa kilikuwa kinaendelea na nani alikuwa kwenye nafasi kubwa ya kupata nini. Moja kwa moja tukimwelekea Mheshimiwa Angetile Hosea, kwanza nini haswa tathmini yako kwa hii kesi ilivyokuwa ikiendelea? Pengine matumaini ya wengi yalikuwa ni kwamba Young Africans wangeweza kupata matokeo ambayo yangekuwa na picha nzuri kwa upande wao, lakini haikuwa hivyo. Pengine kuna nini ambacho Watanzania na wadau wengi wa soka wakifahamu kuhusiana na hii kesi?
Ya, labda kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema ni kwamba uamuzi umekuwa ni wa kisiasa kwa sababu ile spirit ambayo ilifanya vyombo vya michezo vitoe masuala ya michezo kwenye mahakama za kiraia kwenda kwenye mahakama special za michezo haijazingatiwa, kwa sababu hii ni kesi ya almost miaka miwili. Unasikiliza kesi kwa miaka miwili na inahusu eligibility, uhalali wa mchezaji kucheza. Sasa hiyo ni kesi ambayo inahitaji maamuzi ya haraka sana ili mambo mengine yaendelee. Na katika mpira huwezi kusema wakati swala hili tunalijadili tunamsimamisha mchezaji asiendelee kucheza. Kwa hiyo ni lazima aendelee kucheza, lakini uamuzi ufanyike haraka kuzingatia utashi wa utamaduni wa mpira. Lakini haikuweza kufanyika. Sasa umekwenda almost msimu wa pili au tunaanza ndio unakuja kufanya uamuzi. Maana yake kama wangeamua in favor of Yanga ingekuwa ni vurugu tupu, ingekuwa ni vurugu kubwa, kwa sababu ingebidi Simba wanyang'anywe ubingwa wa msimu uliopita, ingebidi ushiriki wao CAF uwe questioned na vitu vingine vingi sana. Hapa ingekuwa ni vurugu. Timu ambazo zimeshuka pengine zingepewa ushindi kwa mechi ambazo Simba ilimchezesha Morrison, kwa hiyo ingehitaji kuvuruga timu zilizopanda, timu zilizoshuka, na nyingine labda kama zingeondolewa pointi zote, maana yake nyingine labda zingenufaika au nyingine zingeshushwa. Kwa hiyo unapochelewesha kufanya uamuzi unaohusu eligibility ya mchezaji, lazima mwishoni utakuja kufanya uamuzi ambao hautavuruga ile setup ya mpira. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba CAS wamechukua muda mrefu kwa kuangalia madhara ya kisiasa ya uamuzi kama ungekuwa in favor ya wale walioomba. Na CAS, huu sio uamuzi wa kwanza ambao unaonekana hivyo, ni uamuzi, kumekuwa na matukio mengi. Na sasa hivi watu wana question uhalali wa CAS kufanya maamuzi kuhusu masuala ya kimichezo, kwa sababu unakuta sasa hivi kwa mwaka jana kulikuwa na kesi karibuni 800 au 700 hivi zilipelekwa kule. Kesi zilizofanyiwa maamuzi ni kesi 300, lakini kesi ambazo kulikuwa na uwazi zilikuwa ni 30%. Sasa unaona ni kwa kiasi gani watu wanahoji uhalali wa CAS kufanya maamuzi, kwamba inakuwaje hata wale arbitrator, wale wasuluhishi wako karibuni 50 au wangapi hivi, lakini wanaotumika hawazidi 10, na yenyewe inakuwa inaleta maswali. Kwa hiyo swala la CAS bado lina ukakasi mkubwa sana duniani, sio tu Tanzania, ni duniani. Na ile spirit ya kusema kesi zikienda kwenye mahakama ambazo zinashughulika na michezo tu, Ni lazima iendelee kuwepo kwamba masuala ya michezo yafanyiwe uamuzi haraka ili yasije kuleta kuharibu huko masuala ya mpira mbele. Ni vizuri kwamba imeamua in favor of Bernard Morrison kwamba status itabakia vile vile.
Naam, na kwa pengine tunaweza kusema kwamba kwenye kesi hii busara imetumika ya CAS, kwamba wameangalia madhara ambayo yanaweza yakapatikana kutokana na kwamba pengine Yanga ingekuwa kwenye upande wa ushindi. Tunaweza kusema moja kwa moja kwamba hekima na busara imetumika kwenye kutoa uamuzi wa kesi hii.
Ndio maana nimesema umekuwa ni uamuzi wa kisiasa, kwa sababu kama wangeipa ushindi Yanga, maana yake ingevuruga vitu vingi sana kwenye mpira, ingevuruga ubingwa wa Simba, ingevuruga ushiriki wa Simba kwenye michuano ya Afrika, ingevuruga ushiriki wa timu za Tanzania kwenye michuano ya Afrika, ingevuruga timu zilizotakiwa kushuka, ingevuruga timu ambazo zimebakia. Kwa hiyo kwa sababu imechukua muda mrefu, almost misimu miwili haujaamua swala la eligibility ya mchezaji mmoja, sidhani kama ingekuwa ni vurugu kubwa. Unakumbuka uamuzi wa kule uliohusu Olympique Marseille Ufaransa, baada wakati ule wa Bernard Tapie, ilikuwa ni kuhusu rushwa, kutumia rushwa kuhonga mechi. Marseille ilikuwa inatumia rushwa. Ilivyokuja uamuzi ni wakati Olympique Marseille kishatoa ubingwa wa Ufaransa, yuko huko Ulaya. Kwa hiyo ilipokuja kutoa uamuzi tu ilivuruga kila kitu. Same applied to kwa Juventus ilivyo nani. Lakini pia swala la eligibility ya wachezaji pia lilikumba Sion FC ya Uswisi karibuni miaka 4-5 iliyopita. Walipata ushindi dhidi ya Celtic Rangers ya Scotland, lakini ikaja kugundulika wachezaji watano walikuwa si halali kucheza zile mechi za mtoano za Champions League, ikabidi watolewe. Sasa una imagine hiyo situation ingekuwa kwa Tanzania ingekuwaje?
Naam, Young Africans kama taasisi inashindwa kesi dhidi ya mchezaji mmoja. Hii inatupa picha gani haswa? Pengine Yanga walikosea wapi au jambo lipi ambalo lilifanyika kwa usahihi pengine liligharimu Young Africans?
Yanga wenyewe mpaka kesho, mpaka kesho kutwa wanaamini walikuwa halali, kwa sababu uamuzi wa kamati ya sheria ya TFF ulikuwa ni kama wa kihuni hivi kwamba kesi iliyokuwa mbele yao ni kesi kuna mkataba au hakuna mkataba, lakini iliyokuja kuamuliwa ni kwamba mkataba ulikuwa na matatizo. Issue haikuwa kwamba mkataba ulikuwa na matatizo, issue ilikuwa ni kwamba kuna mkataba au hakuna mkataba. Ndicho kitu ambacho Bernard Morrison alienda kulalamika TFF, na mkataba ukaonekana upo, lakini kamati ikaamua kuhusu uhalali wa mkataba kwamba kulikuwa kuna sehemu hazijasainiwa, lakini cha msingi ni kwamba mkataba ulikuwepo.
Naam, na kesi kama hii ya Morrison kwa soka la Tanzania si peke yake, kuna wachezaji wengi sana ambao wamekumbana nazo, lakini hazizungumzwi ama hazipati ule ukubwa kutokana na kwamba wachezei Simba ama vilabu vingine vikubwa nchini. Pengine sakata hii inaweza likawa linatuachia alama au fundisho gani, funzo gani kuelekea kwenye kuliokoa soka letu?
Yani tatizo sasa hapa inakuja kwenye kupitisha usajili ambao ni tatizo kubwa. Naliona kama Kibu Dennis alikuwa anacheza Tanzania wakati sio raia, alikujaje, aliingiaje mpaka kuja kucheza klabu ya Premier League, na klabu ya Premier League ambayo inamtaka mchezaji kutoka nje, kanuni zinataka ni lazima mchezaji awe anacheza top flight league ya nchi anayotoka au awe anacheza national team. Sasa ilikuwaje mpaka akasajiliwa huko Mbeya City? Kwa hiyo unaona kuna matatizo ni mengi sana. Nakumbuka wakati wetu sisi Mgosi alikuwa anatoka Kongo nadhani, anarudi Tanzania, lakini ilibidi kwa sababu ile timu aliyokuwa anachezea kule haikuwa ni ligi ya juu kwenye nchi yao, ilibidi aende akacheze Morogoro huko kwenye timu ya ligi daraja la kwanza kabla ya kuja kuqualify kucheza Premier League ya huku. Kwa hiyo kuna vitu vingi, wasipokuwa makini itakuja kukosti sana. Sasa hivi kama Mbeya City Kama kweli ikija kudhihirika, watu watadai points walizozikosa dhidi ya Mbeya Kwanza kwa sababu walimchezesha mchezaji ambao sio eligible. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba ni lazima wakati wa usajili kanuni na taratibu zote zifuatwe na mchezaji. Ile players passport, unajua kuna players passport ambayo inaonyesha msimu uliopita alikuwa wapi, msimu uliopita alikuwa wapi na msimu huu alikuwa wapi. Ni lazima izingatiwe. Tusipokuwa tunatumia players passport, tusipotumia rekodi za nyuma za mchezaji, tunaidhinisha tu, itakuja kutuletea matatizo makubwa sana. Itakuja kufuta msimamo wa ligi mzima baada ya ligi kumalizika.
Naam, na kuhusiana na waamuzi, ni sakata ambalo linateka hisia za wengi na wadau wengi wa soka wamekuwa na malalamiko kila kukicha kuhusiana na waamuzi. Pengine ukiwa kama katibu mkuu ambaye uliwahi kuhudumu kwenye shirikisho la soka, hizi lawama kuhusiana na waamuzi zielekezwe wapi? Pengine ni nani ambaye anahusika moja kwa moja? Kwa maana wengi wamekuwa wakitupia lawama kwa shirikisho la soka nchini TFF, wengine bodi ya ligi. Nani ambaye anahusika moja kwa moja na swala la waamuzi?
TFF hawezi kukaa kando katika lawama hizi. Kwanza angalia ligi zote unazoangalia Ulaya, huko nchi nyingine. Wewe jaribu kufuatilia kama utaona kule kuna mwamuzi ambaye ana umri chini ya miaka 28. Huwezi kukuta. Kina Mike Dean wote ni waamuzi wako kwenye 40s huko. Maana yake nini? Ili uchezeshe top flight league, kwa maana ligi ya juu kwenye nchi, ni lazima angalau uwe na miaka hata 7 kwenye ligi za chini. Kwenye ligi za chini ni lazima uwe na miaka angalau 7. Uchezeshe ligi za chini ndio uje kwenye ligi. Sababu gani? Ligi ya juu watu wameinvest hela zao kununua klabu, wanainvest hela zao kulipa mishahara, kampuni zina sponsor timu, na ligi hiyo ndio inaamua bingwa wa nchi. Kwa hiyo ni lazima uwekezaji ni mkubwa sana, na wenzetu huko wamewekeza mpaka VAR system kwa ajili ya kusaidia marefa kufanya uamuzi sahihi ili bingwa anayepatikana awe ni bingwa sahihi ambaye wataaminika na wadau wote, wataona waliwekeza hela katika ligi halali inayoendeshwa kihalali na ambayo ina nini.